Okay, sasa kwenye hatua ya pili, jinsi ya kuweza kutengeneza sabuni yetu ya kahawa, tunapaswa kupima, tutapima hapa lita 1 tu ya caustic soda solution kutoka kwenye ile solution nyingi ambayo tumetengeneza siku ya nyuma, sawa eh? Kwa sababu unaenda tu kutumia mafuta lita 2, kwa hiyo uwiano wa mafuta na caustic soda solution ni 1:2. Kwa hiyo ukiwa na mafuta lita 2 utatumia solution lita 1. Kwa hiyo hapo ndo napima lita 1 yangu ya caustic soda solution, then nitaenda kuweka viungo vyangu vyote kwenye hiyo caustic soda solution lita 1. Sawa eh? Yes, tutaanza hapo na kupima soda ash kama unavyoona, tutapima tu gramu zetu 40 hapo. Kwa maana ina range ya 40 mpaka 70. Kwa hiyo unaweza kuweka hapo hata 40 50, sawa. Then ukishapima utaweka katika solution yako ambayo ulishaiandaa ile lita 1 kama unakumbuka nilivyokuambia. Ukishaweka then utapaswa kukoroga, usiache bila kukoroga. Yaani hakikisha unakoroga, unachanganya changanya vizuri, hata kama isipokuwa na uyeyukaji, kwa maana kayeyuka yote kwa hapo hapo, unaweza kuikoroga kuchanganya changanya tu vizuri, then utaacha. Sawa eh? Baada hapo utakuja kuongeza kitu kinaitwa siles au ungerori kwa ajili ya kuweza kuongeza povu. Unaona hiyo tutapima tu gramu 40, then tutaweka katika mchanganyiko wetu wa mara ya kwanza ule. Hii ni siku yetu ya pili, sawa eh? Ni siku ya pili baada ya kukoroga au baada ya kutengeneza caustic soda solution. Hii ni siku ya pili ambayo tunakuja kuweka cetrimide, sodium silicate, tunakuja kuweka na ungelori, tutaweka sodium silicate na salicylic acid, sawa eh? Yes, baada utaweka hapo hiyo ungelori au siles, utakoroga, unaona. Baada ya kuweka hiko kitu nikaendelea kukoroga vile vile. Usiache bila kukoroga, kwa maana utafanya vitu vyako vile tu sehemu moja pui, hapana. Hakikisha unakoroga vimechanganyika changanyika vizuri, then unaacha. Ukishamaliza kuweka kila kitu baada, kwa maana kitu kingine baada ya kimoja, unapaswa kukoroga changanyike vizuri, ndipo utaacha. Usihofu kufanya. Kama una changamoto yoyote labda kwa nini haufanyi, ni consult, nishirikishe ili tuweze kuondoka wote kwa pamoja. Baadaye tutakuja kuongeza sodium silicate, nayo tutaweka gramu 40. Hii inakuja kuongeza ugumu katika sabuni yetu ili iweze kuchelewa kuisha. Sawa eh? Tutapima hapo sodium silicate gramu 40 nazo tutaweka katika mchanganyiko wetu ule, na pia hatutasahau kukoroga baada ya kuweka. Unaona? Yes, tunamimina hapo, hakikisha unamimina yote vizuri. Ukishakamilisha hivyo, utaendelea kukoroga kama ninavyokoroga mimi hapo. Huo ndio ufanisi ambao unapaswa kuufanya, yaani usiogope kufanya. Na ndio maana nikaweka hivi vipimo katika hali ya udogo udogo hivi lita mbili mbili, ili hata wewe uweze kujua kabisa kwamba hiki kitu naweza nikafanya. Hata kidogo kidogo tu ukafanya ukatengeneza sabuni ikatokea hivi, basi inakuwa vizuri kabisa. Yes, baada ya kuweka sodium silicate tunakuja kuweka cetrimide. Unaona, tutaweka hiyo nayo tutapima gramu 8. Unaona kwa sababu tutatumia mafuta lita 2 na sodium silicate lita 1, tutatumia gramu 8 za cetrimide, then tutaangalia na salicylic acid tutaweka kiasi gani kule. Tunapima hapo. Yes, tayari. Then utakuja kumimina katika mchanganyiko wako. Ukishamaliza kumimina utakoroga. Yaani usisahau kukoroga ili kufanya vitu vyako vichanganyike vizuri, viweze kuumana na kuweza kutengeneza kitu ambacho ni combined, kwa maana ina vitu vingi vingi. Ukishachanganya vizuri, tunakuja kupima sasa salicylic acid, nayo tutapima gramu 8 kwenye sodium silicate, amini kwenye caustic soda solution lita 1, wakati mafuta tutatumia lita 2. Hii salicylic acid tutapima gramu zetu 8 tu, tutaweka then tutakoroga na tutaangalia hatua nyingine ambayo inafuata. Unaona, ukishamaliza kuweka vitu kama hivi, vitu vyote umeshaviweka, una pause kwa masaa yasiyopungua 24 ili mchanganyiko wetu uweze kuumana, zile particles, zile chemicals ziweze kuungana kwanza, then tutakuja kuangalia hatua nyingine. Kwa hiyo kwa hatua ya pili au siku ya pili tutaishia hapa. Unaona hiyo solution yetu tunaiacha, tumeweka vitu vyote vile. Tutaangalia hatua nyingine siku ambayo inafuata au hatua ambayo inafuata. Yes, tukaangalia.